Right, now to some sad news. A tragic suspected arson attack claimed the lives of 9 members of the same family last night in Upanda village, Sigomre sub-location, Ugunja sub-county. Victims included Oma Opondo, his wife Wilchester Anyango, and their 7 children, the youngest being just 6 months old. The family was asleep when unknown individuals are believed to have set the house ablaze, locking it from the outside. Sylvester Omondi, the caretaker of the home, said he was awakened by the smell of petrol and rushed outside only to find the main house engulfed in flames. Reports indicate that the family had recently won a court case ordering a local land buyer to vacate contested property, raising suspicions about the motive behind the attack. Area MCA Andrew Omwende has called on security officers to expedite investigations and ensure justice is served before tension escalates among the local community.
Ilikuwa saa 6 usiku na nilikuwa nimeamshwa na harufu ya petroli penye nilikuwa nalala. Nikaamka nikapata nyumba imewakishwa moto na nikaenda kusaidia ndugu ya bosi wangu kwa vile mimi nafanya kazi hapo. Lakini kufika nilipata moto bado haikuwa imeenea sana, nikapiga nduru lakini watu hawakutokea. Nilipiga nduru kwa dakika 10 lakini hakuna mtu ambaye alitokea. Sasa watoto walikuwa wanalia na juu walikuwa wamewasha moto kwa mlango na wakaongeza kifuli kwa mlango, hawangeweza kutoa kifuli. Sasa moto iliwazidi.
Yule mwenye ambaye ametenda ile tendo, tunashindwa kama kwa kweli alikuwa na utu ama hata kama ni nini ya ambacho alifikiria, ama hawa watu ambaye wamekufa mpaka watoto, kuna mpaka mtoto wa miezi 6, sijui ni deni gani ambaye amekuwa nayo ndio walikuwa na wadai mpaka akaona tu aweze kuteketeza mpaka innocent people.
Kulingana na vile alikuwa mjomba ya huyu, yani shemeji ya bwanangu, nini dadangu alikuwa amekufa, na sasa alikuwa anasafirishwa kutoka Nairobi akiletwa hapa nyumbani. Alipewa shamba kiasi kidogo, lakini alienda akachukua shamba kubwa eka karibu 2. Sasa wamekuwa na mzozo.